AM Online TV.
Hatua hiyo imekuja kufuatia foleni kubwa iliyosababishwa na lori la mizigo kushindwa kupanda mlima na kufunga upande mmoja wa barabara katika eneo la Mkiuu na hivyo kusababisha magari yaliyokuwa safarini kukwama kwa zaidi ya masaa 4. Wamesema kutokana na foleni hiyo kusababisha kukaa kwa muda mrefu katika eneo hilo huku wakiwa na watoto wadogo, sasa ipo haja barabara hiyo kufanyiwa upanuzi, ikiwezekana kuziba mashimo madogo madogo ili kunusuru watumiaji na athari zinazoweza kujitokeza hususan katika kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha.
Tatizo hili limetokea, gari imeziba barabara. Tunacholalamika zaidi, barabara ni nyembamba. Ukiangalia kwa vipimo kutoka barabara ya Kilwa Road ambayo imeanzia kule Kariakoo mpaka inafika Mtwara, kuanzia Kongowe mpaka unafika Mtwara, barabara kwa kweli ni nyembamba, hivyo inafanya magari mawili kupita inakuwa shida. Sasa kilichotokea katika adha ya leo, gari moja lori lililokuwa limebeba mizigo kutoka kiwandani lilikuwa limepata ajali likaunda alama ya 7, ilibaki sehemu kidogo. Kama barabara ingekuwa pana kidogo, basi gari zingeweza kupita. Kutokana na hali ya mvua inavyoendelea na barabara nyembamba, gari zimeshindwa kupita, na ndo kama unavyoona hivi gari nyingi zimekaa hapa. Ili tatizo limekuwa ni kubwa kwa sababu sio hapa tu, hata maeneo pale ya Mzinga, ukianzia pale Mzinga Kongowe, maeneo mengi ambayo ya Kilwa Road, ukiachana na ubovu na uchakavu wa barabara, pia barabara yetu nyembamba kama unavyoona. Gari imesimama moja, lakini nafasi iliyobaki upande wa pili ni nafasi ndogo sana.
Dodoma saizi. Labda dada hapa. Huyu bwana anaenda Dodoma saizi mpaka saizi uko hapa.
Njia ni mbovu, na ukiangaliza mazingira tu kwa nao mvua nyingi, kwa gari pale ilifeli kupandisha, nikapiga namba 7. Kwa baada basi kutaka kuomba overtake ndio tumepata changamoto ya kunasa, hadi sasa magari bado hajatoka. Kwa hiyo tuko naomba serikali iliangalie swala hili kwenye sehemu zote korofi, ifanye marekebisho. Lami na mashimo mengi, yani baba kusema kweli sio mzuri, kutoka Dar hadi unaingia Mtwara baba haiko vizuri.
Katika eneo la Ngunja kuna ajali imetokea, lori limeshindwa kupanda likarudi nyuma likakata 7. Lakini kilichosababisha mpaka foleni kuwa kubwa ni ufinyu wa barabara. Barabara yetu hapa ni finyu kiasi cha kwamba gari haiwezi kutanua kupita, kuweza kupita. Ndio chanzo cha foleni hii.
Kufuatia adha hiyo, nikamtafuta meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Pwani Baraka Mwambange ambaye anatolea majibu malalamiko yaliyotolewa na watumiaji wa barabara hiyo, huku mkuu wa kikosi cha usalama barabarani kanda maalumu ya mkoa wa Rufiji akieleza hatua alizozichukua.
Tunachosema ni kwamba tutashirikiana na wenzetu wa polisi na sisi wenyewe kutafuta kreni ili gari itoke barabarani, gari iliyopata ajali itoke barabarani na kuruhusu magari mengine kupita.
Ndio. Naam. Na kuhusu labda pengine kwa siku za mbeleni kupanua hiki kipande, nyinyi TANROADS mmejipangaje?
Naomba tushughulikie swala la kutoa gari iliyopata ajali.
Askari watakuja, mna askari hapo? Tutaongeza na wengine hapo. Gari moja limekata barabara hapo, limefunga njia, ni breakdown hiyo. Kwa hiyo askari tunaongeza kwa ajili ya.
AM Online TV.